Aliishi maisha ya dhiki toka mwanzo wa utoto wake, na yalimfika mambo, ilibidi waweko watu kusimamia mambo yake. Hakujitosha mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Baba yake mzazi Abdallah amezaliwa, amekufa bwana Mtume kazaliwa, baba yake kafa zamani. Yani mzee Abdallah kafariki, Mtume yuko tumboni. Na nifahamu, Mtume na baba yake duniani hawajaonana, wataonana akhera. Na nguzo namba moja ya mwanadamu katika dunia ni nani? Ni baba. Hii nguzo Mungu ameikata wakati Mtume yuko tumboni. Akazaliwa. Alipozaliwa baada sanawati yasira, na mama yake akafa. Fa asbaha an-nabiyyu yatima al-abawaini, Mtume akawa yatima, hana baba wala hana mama, lakini naye ni mwanadamu, hajitoshi kwa yote. Allah akamweka kwenye nafasi ya kumwangalia Mtume, jadduhu Abdul Muttalib, akaja babu yake ili asimamie mambo ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufika umri wa miaka 8 9, fatufia jadduhu alayhi salatu wassalam, na babu yake Mtume naye akafa, akabaki Mtume hana nguzo. Allah akaleta nguzo nyingine, kwa sababu Mtume bado mtoto, anataka atizamwe. Akaja ami yake Abu Talib, baba yake Saidina Ali, akamlea mwanawe, akamlea sana mpaka Mtume anapata utume, yuko mikononi mwa Abu Talib, baba Saidina Ali, na ndiye aliyesimamia ndoa ya Mtume kumwoa Bi Khadija. Usimamizi ni wa Abu Talib, kuashiria na Mtume alitaka watu wa kusaidia mambo yake, alitaka watu wa kusaidia mambo yake. Hakuna anojitosha mwenyewe. Ndugu Waislamu, nataka tuelewane hivyo. Baadaye akapewa utume. Kadhia ya kupewa utume mnaijua mapangoni kule, lakini Mtume akatoka kaja nyumbani kwa mkewe Khadija, alaiha min Allahi ridha. Khadija bidi amliwaze mume wake. Sikiliza bwana, Mwenyezi Mungu hatukudhalilisha, wewe ni mtu mzuri. Katoka Mtume pangoni anafadha, bali kuna fikra ya kwamba pengine alomwijia pangoni ni shetani, ni jini. Mtume hamjui Jibrilu hinaidhin hakadha. Mkewe kamwambia la, twende tutoke. Wamekwenda mpaka kwa Waraka ibn Naufal, wamekwenda kuuliza habari ile, akaambiwa umekwisha kuwa mtume. Kazi ya utume inataka wasaidizi. Allah akampa bwana mtume maswahaba wake wamsaidie kazi, mwenyewe hawezi. Wakawekwa maswahaba wanamsaidia. Na ndio maana wacheni kupokea habari kokote ya mtu yoyote anayewadharau maswahaba kwa namna yoyote.